Zungumzia mauti ya mwilini, mauti ya rohoni. Mauti ya mwilini kwa maana ya kwamba kukupunguzia siku zako za kuishi. Na inawezekana kama mwalimu darasani napata changamoto kujibu maswali ya kila mtu, lakini acha angalau yale ambayo yanakupa wakati mgumu, maana nisije nikakuacha njia panda. Zaburi ya 102 kuna mstari ambao nataka nikudokezee tu kidogo juu ya kukupunguzia siku za kuishi. Zaburi ya 102 mstari wa 23. Angalia kitu ambacho kuzimu wanafanya au kitu ambacho maadui zako wanafanya. Amezipunguza nguvu zangu njiani. Amezipunguza nguvu zangu njiani. Kipengele cha B anasema amefupisha siku zangu. Sijajua kama umeelewa mstari huu. Na kazia pointi inayosema ya kwamba mauti hii inashughulika na mambo mangapi? Mawili. Mauti rohoni, mauti mwilini. Ya mwilini nitaeleza kidogo. Sasa mauti hii ya mwilini, huyu mtu anapoandika Zaburi hii anasema amezipunguza nguvu zangu njiani. Kuna mahali alitaka anaenda, anajua kabisa. Mfano ukitoka hapa kuna mahali unajua una target, kuna mahali nakwenda. Anapofika mahali uwezo wake wa kufika anakotakiwa kufika umepungua. Anajua ya kwamba nilitakiwa kufika mahali lakini sikufika. Nini kilichonisababisha nisifike? Kilichonisababisha ni kwamba nguvu zimepungua njiani. Nilitakiwa niwe na uwezo wa kifedha kutoka level hii mpaka level fulani, nimeshindwa kufika pale. Nini kimenisababisha? Uwezo wangu, nguvu zangu zimeishia njiani. Nilitakiwa niwe msomi kutoka level fulani kwenda level fulani, nimeishiwa njiani, nimeishiwa na nguvu njiani. Anasema hivi, amezipunguza nguvu zangu njiani. Hiyo ni hatua ya kwanza. Mtu aliyetakiwa kufika mahali kwenye elimu unakuta kaishia hapa chini, na ni si wengi wanaojua, anasema basi uwezo wangu umeishia hapa, basi natosha. Kuna watu wanashughulika kupunguza nini? Nguvu. Lakini jambo lingine nasema amezifupisha siku zangu. Nilitakiwa niishi miaka 70, 100, 80, 90, lakini nimejikuta naishi miaka mingapi? 40 au 45 au 50, vyovyote vile. Lakini anasema amezifupisha siku zangu, amepunguza nguvu, amefupisha siku zangu. Nataka nini nikuonyeshe pale? Roho hii ya mauti ina uwezo wa kufupisha siku za mtu, ina uwezo wa kupunguza nguvu za mtu. Mungu na atusaidie. Amina, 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 amina. Sijajua kama hapa nishazungumza kitu fulani, nishazungumza mahali nikasema hivi. Nilikuwa nazungumza tamani kufika kwenye mipaka ya makazi yako. Na sana kazi hii point. Shetani anachohangaika au roho ya mauti inachohangaikia ni kukuzuia usifike kwenye mipaka ya makazi yako. Mungu alipokuleta duniani kuna mahali unaenda. Hajakuleta kwa bahati mbaya. Ndio maana Biblia inasema hivi, Daudi akiisha kulitumikia shauri la Bwana akalala na baba zake. Hakulala tu kwamba siku ya kulala imefika, alimaliza kazi iliyomleta duniani. Mungu na atusaidie. Kwa hiyo roho hii ya mauti inajua ulichokibeba. Katika ile somo ambalo nimezungumza kidogo tu hapa nikasema hivi, kuna watu maisha yao yamebeba maisha ya watu wengine. Hujanielewa? Narudia tena. Kuna watu ambao maisha yao yamebeba maisha ya watu wengine. Maana yake ndoto ulizozibeba zimebeba ndoto za watu wengine nyuma yako. Sikiliza, Yezebeli anapotaka kumua Eliya, sijajua kama mnasomaga maandiko kwa staili ya namna hii. Yezebeli alipotaka kumua Eliya, sio kwamba anamua Eliya kama Eliya, anabeba hatima ya Hazaeli, anataka kuua hatima ya Yehu, anataka kuua hatima ya Elisha. Wangapi wamenielewa kidogo hapo? Nini kilimkabili Eliya katika alipolala kwenye ile jangwa chini ya mretemu? Kilichomkabili ni roho ya mauti au pepo la mauti lilimkabili. Unasema mtumishi, unajuaje? Anasema Bwana, naomba Uichukue roho yangu, mimi si bora kuliko wengine. Nini kimemkabili? Roho ya mauti. Na roho ile ya mauti ilikuwa inatafuta nini? Ilikuwa inatafuta mafuta ya Hazaeli aliyobeba Elisha, aliyobeba Eliya. Ilikuwa inahangaika na mafuta ya Yehu aliyobeba Eliya. Ilikuwa inahangaika na mafuta ya Elisha. Unasema unaongea kitu gani? Kwenye kitabu cha Wafalme mlango wa 10 na mlango wa Wafalme wa kwanza 19, ukienda mstari ule wa kwanza mpaka wa 4 utazungumza, utaelewa habari hizi. Eliya amelala kwenye mretemo anaomba kufa. Ukienda mstari wa 15, Mungu anamtokea Eliya kwenye mstari wa 15, anamwambia Eliya, Eliya, rudi, nenda pitia njia ya jangwa la Dameski, nenda kampake Hazaeli mafuta, kampake Yehu mafuta, kampake Elisha awe nabii badala yako. Biblia yangu inasema hivi, itakuwa atakayepona kwa upanga wa Hazaeli, Yehu atamalizia. Atakayepona kwa upanga wa Yehu, nabii Elisha atamalizia. Nini maana yake? Mauti inajua inapotaka kukuua kabla ya wakati. Umebeba mafuta ya binti yako mama, usikubali kufa kifo cha kabla ya wakati. Anajua ya kwamba ukifa mama kabla ya wakati, kuna waombaji utakaowapaka mafuta, kuna wahubiri utakaowapaka mafuta, kuna watumishi utakaotengeneza. Kwa hiyo inataka kukuua kabla hujatengeneza wahubiri, hujatengeneza watumishi. Juzi nikawaambia watu, sikilizeni, kiongozi hatengenezwi wakati kiongozi aliyeko madarakani amekufa. Kiongozi anatengenezwa wakati kiongozi aliyoko madarakani yuko madarakani. Jamani, Bwana asifiwe. Msije mkafikiri mnatafuta mchungaji wakati mchungaji hayupo. Mchungaji anaandaliwa wakati mchungaji mwingine yupo. Sikiliza, Joshua haandaliwi wakati Musa amekufa. Joshua anaandaliwa wakati Musa yuko kazini. Wangapi wamenielewa kidogo? Jamani, Bwana asifiwe. Na nini kinachofanya roho ya mauti inawaua wazazi kabla hawajatengeneza watoto wao, inawaua walimu kabla hawajatengeneza wanafunzi, inawaua wachungaji kabla hawajatengeneza wachungaji wengine? Lengo ni nini? Wakute mahali nchi inasimama haina Elisha, nchi inasimama haina Yehu, nchi inasimama haina Hazaeli. Maana ya Hazaeli kazi yake ni kumalizia mabaki ya Eliya. Kazi ya Yehu ni kumalizia Yezebeli aliyemua ni Yehu. Wasomaji wa Biblia najua unaweza kupambana na manabii 450 ukafika mahali Yezebeli hautamua. Yezebeli atauawa na yule aliyebeba mafuta. Yezebeli anajua wakati huo kwenye ulimwengu wa roho, Yezebeli anajua Eliya akifa Elisha hatapata mafuta, wale watu watatu hawatapata mafuta. Ashukuriwe Mungu aliye hai. Niko hapa kumwambia Eliya, hautakufa kabla ya wakati wako. Hata kama leo umegundulika una kisukari, hata kama umegundulika una ugonjwa fulani, maadamu tu hujampaka mtoto wako mafuta, utaenda kwa kuchechemea. Hata kama kwa kuchechemea, lazima utapaka mafuta walioko mbele yako. Sema amina, amina. Sema amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Ngoja, kuna watu wanafikiria kila mauti inayotokea kwenye, yani kila kifo kinachotokea ni mapenzi ya Mungu, na sisi tunasema Bwana alitoa, mengine mimi nakataa, mengine mimi nakataa. Jamani, Bwana asifiwe. Sijajua kama ni hapa nilishai kusema, acha nirudie tena kama nilishasema. Amina, amina, amina. Ngoja nionyeshe na niruhusu kidogo. Sasa mbona leo kuna vitu vinaongezeka ambavyo havipo kwangu? Ngoja mimi nasema kwa sababu zinatoka kwenye madhabahu ya Mungu, kwani shida nini? Samueli wa pili, Samueli wa pili mlango wa 3 kama sikosei. Haikuwepo kwangu, lakini nataka niongeze tu kitu fulani hapa. Mlango wa pili mstari wa 30, mstari wa 30, Samuel mstari wa 30 mpaka wa 34. Nasoma. Tuanzie tu mstari wa 33. Wewe utaanzia 31 utaelewa ninachozungumza. Ndipo mfalme akamwombolezea Abneri akisema, imempasaje Abneri kufa afavyo mpumbavu? Mikono yako haikufungwa, wala mikono yako haikutiwa pingu. Aangukavyo mtu mbele ya mwana wa uovu, ndivyo ulivyoanguka. Na watu wote wakaongeza kulia. Nini nataka nikuonyeshe kwenye habari za Abneri? Wasomaji wa Biblia na wanahistoria mnajua Abneri ni mwanajeshi wa Sauli. Wakati Sauli akiwa na vita na Daudi, kulikuwa na amiri mkuu wa Sauli anaitwa Abneri. Abneri, ukisikia wakati wa Abneri ametokea mtaani, watu wote wanakimbia.
Abneri ni mtu maarufu kwenye kikosi cha jeshi la Sauli. Jamani, Mungu na atusaidie. Ikafika mahali Sauli na Jonathan walipokufa, Abneri aliendeleza kikosi cha Sauli. Wasomaji wa Biblia wanaelewa. Akaendeleza kile kikosi, akaendeleza vile vita kidogo. Baadaye Daudi akaendelea kupata nguvu. Wakati Daudi alipopata nguvu, Abneri akasarenda, akaenda kuomba msamaha kwa Daudi. Alipoenda kuomba msamaha kwa Daudi, wakati tu wamepatana, Daudi amejua sasa nimeongeza kikosi kazi, mtu atakayenisaidia kwenye vita na Wafilisti, atakayenisaidia na vita na maadui walionizunguka. Wakati huo Abneri anaenda kusalimia nyumbani kwake. Abneri anatekwa. Anapotekwa, Abneri anadanganywa, anaenda, anafika mahali Abneri anauawa. Wakati wa maziko, Daudi amefika mahali mbele ya jeneza la Abneri, halii kwa sababu Abneri amekufa. Daudi analia, anasema hivi, Abneri, inakuwaje wewe mwanajeshi, amiri mkuu wa jeshi la Sauli, unakufaje kifo cha mpumbavu? Cheki kitu anacholia, kitu cha ajabu sana. Anasema ndipo mfalme akamwombolezea Abneri akisema, ilimpasaje Abneri kufa afavyo mpumbavu? Yaani anachoshangaa sio maiti aliyoiona, aina ya kifo alichokufa Abneri ni kifo cha ajabu. Sasa kifo cha ajabu kwa maana gani? Anasema hivi, angalia mstari wa 38, mikono yako haikufungwa. Unaelewa kitu ninachozungumza? Unajuaje ya kwamba pepo hili la mauti au roho hii ya mauti inaolazimishaga watu kufa kifo nje ya muda wao? Ukikuta marehemu siku zote, kisikusumbue na umri mkubwa, kisikusumbue na umri mdogo. Ukikuta mtu unarudisha mikono imekataa, yaani sio mikono imekakamaa namna hii, ni mtu amekufa mikono imekataa, yaani unarudisha mpaka mnafunga na kamba. Maana yake kifo cha kulazimishwa. Wangapi wamenielewa? Kama umeshashiriki mtu amefia mikononi mwako, unaelewa nachozungumza. Kisikusumbue umri, kisikusumbue wakati anapokufa, hata kama ni mtoto mdogo. Unakuta anakufa mtu mikono iko hivi short kulia, maana yake anasema bado naendelea. Mikono ilitaka kufanya kitu, nina ndoto kwa ajili ya watoto, nina ndoto kwa ajili ya nchi, nina ndoto kwa ajili ya kanisa, lakini kifo nilichokufa nimelazimishwa, sio kifo cha Mungu, ni kifo cha kulazimishwa. Cheki, anasema hivi, mikono yako haikufungwa, maana yake hajarudisha mikono, haijakaa sawa, amelazimishwa kufanyaje? Kufa. Maana yake alikuwa na kazi ya kumsaidia Daudi, alikuwa na kazi ya kuipigania Israeli, lakini amekufa kifo cha aibu, kifo cha kulazimishwa. Jambo lingine, angalia anachosema, wala mikono wala miguu yako haikupigwa pingu. Maana yake nini? Ukikuta mtu anakufa, hata kama ni bibi, hata kama ni mzee wa miaka mingapi, unakuta miguu imekataa, mtu anapiga kushoto kulia, si mnajua kuna watu nalazimisha mpaka miguu inafungwa kamba, amekufa mpaka miguu nalazimisha kurudisha miguu mpaka mwanze kukanda na maji, mwanze kumtengeneza. Maana yake mtu huyo anasema bado nina hatua mbele, lakini kufa nimelazimishwa. Msione pumzi imeondoka, msione uhai umeondoka, lakini bado nina maisha mbele, ninazo hatua, sijafikia mahali ambapo natakiwa kufika. Kuna vitu vilitakiwa vilileta duniani, katika vitu hivyo sijafika, bado nina hatua mbele. Anasema miguu yako Abneri haikufungwa, mikono inataka kufanya kazi, miguu inataka kusogea mbele. Abneri, unakuwaje unakufa kabla ya wakati wako? Anasema mtumishi, unazungumza kitu gani? Maana yake roho hii ya mauti anasema umefupisha siku zangu, maana yake umepunguza. Alitakiwa afanye kazi fulani hapa duniani, umemlazimisha au amelazimishwa kufa kabla ya wakati. Na watu wao mara nyingi si mnaonaga, yaani mtu anayekufa kabisa, mtu amekanyaga hatua moja, anawaambia ndugu zangu, nimeondoka ndio, lakini bado nilikuwa na hatua mbele. Wangapi wanaonaga kitu cha namna hiyo? Sikiliza kitu kingine. Anasema hivi, anasema miguu yako haikufungwa kama angukapo mtu mbele ya mwovu. Lakini kuna mahali ambapo nafikiri nililuka, anasema macho yako hayakufungwa, macho yako hayakufungwa. Si mnaona hicho kitu eh? Bwana Yesu asifiwe. Mikono yako haikufungwa, na anasema kuna mahali anasema macho yako hayakufungwa. Yaani sikiliza maana yake nini? Unajua kuna watu wanakufa alafu mpaka macho yanapigwa super glue. Umeshaona kitu eh? Yanapigwa super glue kabisa.
Mdomo unakuwa wazi kama kuna kitu anataka kuongea, macho yako wazi, nasema bado nina maono, bado kuna kitu nilikuwa naona mbele sijafika. Mnajaribu kupiga super glue, anakuambia kuna mahali nilikuwa naenda, lakini kifo nilichokufa nimelazimishwa. Sikiliza, watu ambao imani wameilinda, vita wamepiga, mwendo wamemaliza. Msinukuu tu maneno ya Paulo kwa Timotheo. Sikiliza, huyo anayesema imani nimeilinda, oh, mwendo nimemaliza, vita nimepiga, kuna mwendo anasema mwendo nimemaliza, kuna mahali alikuwa anaenda, amefika kwenye kile kituo anaposema mwendo nimemaliza. Si kila mtu wa kumwandikia maneno hayo. Mtu kama Abneri usimwandikie maneno hayo. Wewe mnaona kabisa mtu anapiga mkushoto kulia, anasema bado naendelea na maisha. Wewe unamwambia mwendo amemaliza. Kama una maneno mengine ya kuachia, potezea. Nasema hivi, kama huna maneno ya kuandika, potezea. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Mtu macho kodo kodo mpaka mnampiga super glue. Hujawahi kuonaga kitu cha namna hii? Alafu nasema jamani, ameilinda imani. Mwendo amefanyaje? Wapi? Amekufa kabla ya wakati wake. Mungu na atusaidie. Wangapi wanasema tunakataa kifo cha Abneri? Jamani, Bwana asifiwe. Mungu na atusaidie. Kifo cha wakati, hajalazimishwa. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna wengine wanapokata roho, mjawahi kushuhudiaga, sijajua kama ninyi mmeshuhudia. Mimi nimeona kabisa. Kuna wengine unafika mahali asaa anakata roho, unashangaa mpaka mtu unamshikilia kitandani, unamshikilia kitandani. Yaani utafika huko anakwenda wanaenda kugombana. Hujawahi kushuhudia kitu namna hiyo? Majasho yanamtoka kuku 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 kuku, wakati anaenda kukata roho, alafu anakata roho, mdomo umepinda, mdomo umepinda upande mmoja. Wengine wanaelewa ninachozungumza. Wangapi wanaelewa hicho kitu ninachozungumza? Yaani mtu anakata roho, mdomo umefanyaje? Yaani kama anataka kusema kitu fulani ndio hivyo anaondokea. Huyo mtu kifo cha kulazimishwa. Kama yeye mwenyewe hajajilazimisha, alilazimishwa na maadui zake. Mungu na atusaidie. Amepunguza nguvu zangu njiani, amefupisha siku zangu. Maana yake nimejaribu kufafanua kifo cha nini? Cha mwilini. Jamani, Mungu na atusaidie. Lakini namba mbili, nimejaribu kufafanua kifo cha rohoni. Kifo cha rohoni imegawanyika katika maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza, kwa mujibu wa maandiko, Paulo anaandika kwenye Waefeso, sitaki kupita kule sana. Anasema nasi tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa tuliyokuwa tumefanyaje? Tumetenda. Ufunuo 3 anasema hivi, wana majina yaliyo hai na wao wamefanyaje? Wamekufa. Maana yake nini? Mtu yoyote ambaye hayuko ndani ya Kristo kibibilia, huyo mtu ni nini? Ni marehemu. Kwani amekufa kwa lugha nyingine nini? Sasa msinichukie. Mtu yoyote ambaye hayuko ndani ya Kristo kibibilia, huyo mtu amefanyaje? Wana majina yaliyo hai, lakini wamefanyaje? Wamekufa. Sasa usigombane na watu. Mimi nimeeleza ya rohoni. Jamani, Bwana asifiwe. La rohoni aina mbili. Ya kwanza ni hiyo kwamba mtu ambaye hayuko ndani ya Kristo. Lakini aina ya mbili, aina ya pili ni ile kwamba wanaua ndoto, wanaua uhai wa mtu wa ndani. Uhai wa mtu wa ndani uko kwenye nafsi. Biblia ikasema na tumuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Biblia ikasema Mungu akamuumba mtu kwa mavumbi ya nchi, kwa udongo au kwa ardhi. Alipomaliza akampulizia pumzi ya uhai. Basi mwanadamu akawa nafsi hai. Kwa hiyo wakiisha kupata nafsi yako wakaiua, wanake hata kama umeokoka, ndio Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wanaweza wakashughulikia utu wako wa ndani, wakashughulikia fahamu zako, wakashughulikia ndoto zako. Unaishi kama mtu ambaye hayupo. Kwani kwenye zile dalili wengi si waliookoka na wao wako kule ndani? Kuota ndoto mbaya, si wengi wako kule ndani waliookoka? Unapofika mahali wengi waliookoka na nyinyi si mnakula na marehemu na mababu waliokufa, si mko kule ndani? Mungu na atusaidie. Amina, amina. Kwani kwenye dalili zile za magonjwa na hivi na vingine si mko huko ndani? Kuona maono ya kufa kufa na ndoto za kufa kufa, kujitishia, kujinyonga, wengine si hao hao waliookoka. Mungu na atusaidie. Amina, amina. Kwa hiyo hii roho inapomshughulikia mtu aliyeokoka, moja inashughulika na hatima yake, kesho yake. Amina, amina. Kwani Elia alikuwa hajaokoka? Elia ingekuwa ndugu dunia leo Yesu mlokole, lakini na roho ya mauti alikuwa anakabiliana na nini? Na mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna dalili mbili ambayo nilitaja, nilishindwa kutaja pale. Dalili mojawapo ambayo nitaichanganya huko ndani ya mtu ambaye anakabiliwa na mauti, mojawapo ni roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa, ile hali ya kukataliwa. Na unasema mtumishi, unapata wapi? Kasome kwenye Marko kwa wakati wako, kwenye mlango wa 13, na wewe katafute kidogo. Biblia yangu inazungumza ya kwamba, andika tu Marko 13 utatafuta. Nenda mpaka Marko 14, utaona kitu cha namna hii ninachozungumza. Utaona kitu cha ajabu ambacho Biblia inasema hivi, wakati Yesu ametoka bustani ya Getsemane, watu wote waliokuwa nao walimkimbia. Na kwa nini walimkimbia wakati huo? Yesu alikuwa anakabiliana na mauti. Si mnanielewa ninachozungumza? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu anaenda kukabiliana na mauti, ametoka bustani ya Getsemane, anasema roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Alipoanza kukabiliana na mauti, Yuda ameshakamata ile kikosi, wanakuja. Wakamwambia mnamtafuta nani? Mnamtafuta nani? Walipomwonyesha tu ni Yesu, wanafunzi wote walikimbia. Wote walimkimbia. Kwa nini nazungumza kitu namna hii? Nazungumza hivi, watu wengi ambao wanakabiliwa na mauti, unakuta kuna roho ya kukataliwa. Ndugu wote wanakukimbia. Hata kama ni wale ambao umewatendea wema, lazima wanakukimbia. Mungu na atusaidie. Sasa ni pointi yangu iko hapa, kwani waliookoka hakuna namna ambavyo ya kutengwa, hakuna namna ya kukataliwa. Sisi tunakataliwa wote. Mauti ya inapotengenezwa kwenye mfumo wa rohoni imegawanyika katika eneo la kwanza, kuangushwa mtu kwenye dhambi. Wale wanaotenda dhambi wanaishi chini ya mauti. Walioko ndani ya kanisa wanakabiliwa kwa namna ya kina Elia, kufika mahali wanauawa vya ndani, wanauawa vya ndani. Kwa nini nimejaribu kufafanua hivi kidogo? Eneo ambalo leo naenda kuzungumzia inahitaji ufafanuzi wa viwango vya namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Narudi kwenye mlango wa chakula. Wanashughulika, mauti inaingia kwa lango la chakula. Ukitoka malango yale mawili niliyozungumza, dhambi na lango la maagano ya kwenye familia na koo, lango la chakula. Mwanzo mlango wa pili mstari ule wa 16 na wa 17. Narudi pale. Alafu nitaenda kwenye Mwanzo mlango wa 3 haraka haraka. Biblia inasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti hakika utakufa. Anasema utakufa hakika. Mlango wa 3. Mlango wa 3. Umeona hicho kitu? Bwana Yesu asifiwe. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti wa bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msile wala msiguse, msije mkafa. Mnaona hicho kitu? Bwana Yesu asifiwe. Mauti. Kwa nini tangu kitabu cha Mwanzo Mungu anazungumza kitu cha mauti au kufa katika chakula? Na target ya shetani si tu kwamba shetani alikuwa analenga mambo mawili kwa wakati mmoja. Jambo la kwanza, alikuwa anaachilia mauti kwa mwanadamu. Hilo ni la kwanza. La pili, maana agizo lilikuwa linasema, nimesoma mlango wa pili maksudi, utakapokula matunda ya mti wa katikati hakika utafanyaje? Utakufa. Mti wa mema, wa ujuzi wa mema na mabaya, hakika utafanyaje? Utakufa. Sikiliza, shetani anakuja kubatilisha kile cha Mungu, anakiweka kama vile sio kweli. Angalia, anasema eti alisema mtakufa. Na mwanamke anasema siku mtakapokula Mungu amesema mtafanyaje? Mtakufa. Maana yake kwa kupitia chakula, kwa kupitia kitu chakula, mauti inaweza ikaingia. Na mauti kwa mara ya kwanza tangu mbingu na nchi inaumbwa, mauti iliingia kwa njia ya chakula. Wangapi anasema sawa? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mauti iliingia kwa njia nini? Chakula. Uhai wa mwanadamu uko katika nafsi, kulingana na Mwanzo mlango wa pili. Amina. Uhai wa mwanadamu uko katika nafsi. Kwa nini chakula? Zekaria mlango wa 7 mstari wa 6.
Zekaria mlango wa 7 mstari wa 6, nasoma katika jina la Yesu. Maandiko yanasema hivi. Zekaria mlango wa 7 mstari wa 6, nasoma katika jina la Yesu. Sema amina. Wakati na wakati mlapo chakula na kunywa, je, hamli kwa ajili ya nafsi zenu na kunywa kwa ajili ya nafsi zenu? Sikilizeni kitu anachosema. Mnapokula chakula, mnakula kwa ajili ya nafsi zenu. Mnapokunywa chakula, mnapokunywa vinywaji, mnakunywa kwa ajili ya nafsi zenu. Kwa nini shetani alikuwa anatafuta wale chakula alafu mauti ingie? Na Mungu anasema namna ya kulinda uhai wenu kwamba msife ni kwa namna ya agano la kutunza msile kila chakula. Ni kwa sababu nafsi imebeba uhai, na unapokula chakula hauli chakula kwa ajili ya mwili. Ngoja, kuna watu wanakosea ile Kiswahili chenu, mimi nakikataa kwa jina la Yesu. Wanasema mwili haujengwi kwa matofali. Wewe kunywa supu ya trekta, mnaweza mkatwanga mkagonga supu ya trekta, acha ng'ombe, trekta au greda, gonga gonga, kunywa supu yake. Kama utanenepa utaniambia. Kula ng'ombe 10, kama utanenepa mimi utaniambia. Sikiliza, kinachosababisha mtu kunenepa ni nafsi kurizika. Kweli uongo? Mtu anaweza kala matembele lakini akirizika ananenepa. Jamani, Bwana asifiwe. Mpe mtu mwenye stress kwenye kichwa chake, mpe chakula cha aina gani, hawezi kunenepa. Sikiliza, chakula kinachoshiba jamani sio tumbo, kinachoshiba ni nafsi. Wangapi wamenielewa? Nafsi kama haina tabia kurizika, hakuna kushiba. Utakula dramu nzima au ile sufuria kwenye sherehe, utakula mpaka utamaliza. Kinachokwambia basi ni mfumo wa akili jumlisha nafsi. Jamani, Bwana asifiwe. Unasema mtumishi, unapata wapi? Zekaria anasema hivi, mlapo chakula, je, hamli kwa ajili ya nafsi zenu? Sio kwa ajili ya tumbo, kwa ajili ya nafsi zenu. Je, mnapokunywa hamli kwa ajili ya nafsi? Target yangu iko hapa. Kwa nini mauti inapitia kupitia chakula? Inajua ya kwamba uhai wa mwanadamu uko kwenye nafsi. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakishakupata kwa njia ya chakula, wameua nafsi yako, wameondoa uhai wako. Jamani, Bwana asifiwe. Mungu na atusaidie. Amina, amina. Ngoja nikusaidie kidogo. Sema ehe. Kuna walokole wenye mistari ya Biblia. Tusome Marko 16:18. Ayubu, twende mara moja tushirikiane. Marko 16:18. Hii mistari nyinyi mnaipenda kweli. Marko 16:18. Umefika?
16
18.
Anasema watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa.
Kabisa kabisa. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo ngoja, unataka kumalizia ingine? Inatosha. Ngoja. Sasa tunakubaliana Eluruma umeharibu maandiko, si ndio maana yake? Kwa hiyo unatuambia nafsi zetu zinazurika kwa sababu eti tukila kitu chochote cha mauti tunaweza tukafanyaje? Tukafa. Ngoja nijibu hilo andiko. Hilo andiko ndio kilichowamaliza watumishi wengi na ndio kilichowamaliza walokole wengi. Kwa nini mauti inapita kupitia chakula? Wakristo wanaojua maandiko na wale wasiojua maandiko, kwa sababu ya ulaku, tamaa na ufisadi wa chakula, wametumia mstari vibaya. Kweli uongo? Mungu na atusaidie. Luka mlango wa 10 mstari, Luka 10 mstari wa 3 hadi ule wa 6. Wewe anzia mstari wa kwanza. Luka 10 mstari wa 3 hadi wa 6. Enendeni, angalieni na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humu. Na akiwamo mwana wa amani, amani yenu itawakalia. La hayumo hayumo, amani yenu itawarudia kwenu. Mstari wa 7. Basi Kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, kwa maana mtendakazi anastahili kupewa ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Bwana asifiwe. Yesu huyo huyo, utume ni ule ule. Kwenye Marko, wakati Yesu amefufuka, wakati anawapa agizo la kuondoka kwenda kutumika, anawaambia enendeni, amina, mtashika nyoka, mtakula kitu cha mtakunywa kitu cha kufisha, hakitawazuru. Yesu huyo huyo kwenye Luka, wakati anawaagiza wanafunzi kwenda wakiwa katika mazoezi ya huduma, anawatuma, anawaambia nendeni, nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Sijui kama mnaelewa hiyo sentensi. Amina. Nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Wangapi wanafahamu mbwa mwitu? Wale wanaorarua kondoo, sio? Amina, amina. Sikiliza, ninyi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Sasa msichukue fedha wala msichukue mkoba wala viatu, maanake msifikirie kujiwekea akiba mnapoenda kwenye huduma. Nendeni. Lakini sasa najua mtahitaji kula, mtahitaji kulala. Hiyo najua Yesu anasema. Sasa kiegezo cha kula kwenye nyumba ya mtu yote, anasema nendeni kwanza, mtakapoingia katika nyumba hiyo isalimuni kwanza, semeni amani iwe nyumbani humu. Kama amani haipo, hiyo amani itarudi kwenu. Maana yake nini? Kwenye Kolosai inasema na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Maana yake nyumba yoyote mkiingia mtakuta amani. Mkikosa ndani yenu mnakosa amani, ondokeni kwenye hiyo nyumba. Basi mkikuta amani iko kwenye hiyo nyumba, kuleni vya kwao, kunyweni vya kwao, maana mtendakazi anastahili ujira wake. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Lakini angalia kitu cha ajabu ambacho walokole wengi hawaangalii. Wandugu wengi mliookoka hamwangalii kitu. Anasema ehe, msihame. Mwambie mwenzako acha kuhamahama. Umenielewa ninachozungumza? Kwa sasa ninachotaka kuonyesha, kwa nini Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi msihame, kaeni kwenye hiyo nyumba. Sikiliza, maana yake nini wapendwa? Swala sio kwamba Yesu hajui, anajua kwenye chakula kuna madhara, anajua kwenye chakula kuna mauti. Kwa hiyo nini kinachotusababisha kwamba tule na tunywe? Kama kuna watu ambao, kama kuna mtu, sijajua kwa upande wako, kama kuna mtu ambaye anakula chakula cha mikono ya watu, nafikiri mimi namba moja kabisa. Si unakumbuka kaka, tulimaliza tarehe ngapi? Tarehe 10 na tarehe 9 tulimaliza. 12 nikaanza huduma mahali pengine. 12, 15 nikaja hapa, sijala chakula cha mke wangu. Sawa sawa. Nikimaliza hapa kuna mahali pengine naenda kuanza, mara mwaka na miezi na jumlisha na jumlisha. Sikiliza, nini kwange tu wa siku nyingi, kinini kinachosababisha huwezi kukuta na kula kila nyumba? Japo Kilimanjaro unapata changamoto, ukiingia nyumba ya Mchaga lazima uguse chochote. Nasema Mungu nitie nguvu nimalize mwendo salama. Lakini huwezi kuta nimepokelewa hapo, mmenipokea hapo kanisani, niende kijiweni nikanywe kahawa kijiweni tu kwa sababu kunauzwa chai hapo au kunauzwa supu hapo mtaani. Siwezi, sitoki. Kwa hiyo nataka kuzungumza hivi, sikiliza, wakati ninapofika kwenye usharika wa Sango, oh, iko escort ya kimbingo, oh, safea ya kimbingo imepita. Wakati nini mnaenda sokoni mnanunua chakula, oh, malaika wanatangulia. Haijalishi nitapigiwa na nani, haijalishi ni nani atakayenipigia, malaika wamekuja wanatakasa, wanatakasa. Ndio maana nasema hivi, nyumba ile mtakayoingia, maana yake anasema, hajasema amani, anasema mkimkuta mwana wa amani, maana yake mtoto wa amani ni Yesu Kristo. Anasema amani yangu ni wapavyo, si kama ulimwengu wapavyo. Sikiliza, unasikia signal ya Roho Mtakatifu ya kwamba nimetangulia. Sikiliza, Elia alipotoka kwenye kijito, Elia hajatoka tu kwenye kijito. Mungu alimwambia Elia, sikiliza, nenda Sarepta, kuna mwanamke mjane nimeshamwandaa, hata kama ana konzi ya unga, hata kama ana mafuta kidogo, Elia nimeshamwandaa. Ukikuta Elia anaondoka kwenye kijito, haondoki kichwa kichwa, ameshaandaliwa mwanamke Sarepta. Oh, malaika wametangulia kule Sarepta, sio kwa matajiri Wa Sarepta kwa mama mjane. Haijalishi kwa Sarepta tutakunywa chai rangi asubuhi, tutakula chakula cha duni cha shida, haijalishi, maana ni mahali ambapo ulinzi wa kimbingu umetangulia kwenye hiyo nyumba. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Wapi ambapo Kristo tunakwama? Tunakwama kwenye eneo la chakula. Na unamsingizia Mungu kwamba Mungu yupo, nitaviombea. Sikiliza, sio kila mahali maombi yanafanya kazi. Unasikia umeambiwa acha chakula, mama acha. Ingekuwa Waira ningewaambia mawaka. Nyie mnasemaje? Acha udaku. Nyie mnasemaje? Hiyo hiyo. Sema amina. Amina, amina. Unakwambia tu, yani unasikia unakosa hamu ya kula, unalazimisha, yani mama nani, yani sisikii kula kabisa, acha tu nilazimisha. Unachukua kifinyango cha nyama, yani unashangaa kesho maombi yamekata, upako umefanyaje? Wahubiri wengi, watumishi wengi wameuawa kwa njia ya nyama na chakula. Wangapi wananielewa hapa? Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Amina, amina. Jamani, Bwana asifiwe. Na mimi huwa nawaambia, si kila mgahawa utatakiwa kula chakula. Si kila hoteli utatakiwa kula kunywa chai. Hoteli zingine pishana nazo. Unategemea nini kama mtu anatengeneza kwa chakula chake anapika kwa maagano? Sawa, unaweza kufika Dar es Salaam, ukafika Arusha, ukafika Mbulu, ukafika Singida, ukakuta hamna hoteli nyingine. Hiyo Roho Mtakatifu atatangulia, atavitakasa. Lakini kabisa kabisa unafahamu Roho Mtakatifu anakwambia sijajua kama ni hapa nilishashuhudiaga. Nishafika mahali mkoa fulani naenda kwenye huduma. Nimebanwa kweli, nina asubuhi nimeamka mapema, sijanywa chai. Nimefika kwenye saa 5 natafuta chakula. Naingia hoteli hii, chakula ninachotaka hakuna. Naingia hoteli nyingine, chakula ninachotaka hakuna. Hoteli ya tatu nimetoka tu namna hii, naingia mlango, naingia mlango mwingine, nikakutana na mtumishi mwenzangu, rafiki yangu ananifahamu. Akasema, mtumishi, nini mbona kama naona unahangaika sana? Kaambia sasa nina njaa, natafuta chakula. Sasa nimeingia hoteli ya pale chale pale, nimwambia hakipo chakula ninachotaka. Nikaingia hakuna ninachotaka. Nikasema sasa naahirisha. Akasema, wewe mtumishi uelewi, hii hoteli iko 1 2 3 4 5. Hao watu wanafanya kazi kwa maagano. Asubuhi wanafanya 1 2 3, ni mwenyeji wa pale. Nikamwambia eh? Akasema eh. Nikasema kumbe ilikuwa ni signal ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwamba unafika unaagiza chakula unakosa. Na unasema wali maharage. Wali maharage hamna, labda anakwambia aina nyingine ya chakula. Na ukuku ndani ulishachochea kula wali maharage. Haya, lete tu hiyo ndizi nyama. Unashangaa unaenda kuchukua kijiko, unashangaa kichefuchefu kinakuja. Na unalazimisha tu. Acha tu nilazimishe. Si uache mama. Wangapi wananielewa kidogo? Chakula. Hebu sema chakula. Chakula ni kitu kizuri sana. Na nikagundua jamani, kwenye chakula hakuna cha tai wala cha suti. Mimi ni MC nafahamu. Kwenye misiba na kwenye sherehe. Hapa kukiwa na maduka maduka hutajua. Nenda wapeleke maeneo ambayo hakuna maduka wala hakuna vitu chochote. Anza na kutoa heshima za mwisho asubuhi ile mapema. Ukimaliza heshima za mwisho, salamu mbalimbali, alafu ibada ingie. Ibada mhubiri avute kidogo kwenye saa 8. Waambie sasa ni ibada ya maziko, sasa waambie ni chakula. Kila mtu nimekaa kwenye foleni ya wachungaji, nimekaa kwenye foleni ya viongozi, nimekaa kwenye foleni ya kila aina, nimejifunza vitu vingi. Najifunza kwenye chakula hakuna ustaarabu. Jamani, Bwana atusaidie. Amina, amina. Na nimegundua chakula ni kitu pekee cha kukamata nafsi ya mtu. Kwani Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Niseme kidogo na niruhusu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka mgeni wako amekuja nyumbani, mpige na chakula au kinywaji. Hata kama alikuwa anakuja na bwebwe langu langu, akisha kunywa soda, amekunywa chai. Ule mzigo wangu utalipa lini? Mungu na atusaidie. Hiyo ni mazingira tu ya kawaida nimezungumza. Ukienda kwenye uinjilisti, wale wanaoendaga uinjilisti huko mnasema ziara ya nyumba kwa nyumba, mnaenda uinjilisti. Usikubali kula kwanza, sunda neno kwanza. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Labda nyumbani kwa Abraham Anza na chakula alafu tamke neno. Lakini kwa Mkristo ambaye haji kanisani, ambaye unafahamu njia zake hazijakaa sawa, asije akakuloga na chakula kwanza. Maana ukishapewa chakula, biashara yako imefanyaje? Unaanza kumumunya maneno. Mpendwa, wewe ndio mtu mzuri sana kwenye usharika. Nini? Sema chakula. Chakula. Kitabu cha Wafalme, kitabu cha Wafalme. Kitabu cha Wafalme. Wafalme wa pili, Wafalme wa pili mlango wa 4 mstari wa 38. Nasoma katika jina la Yesu. Ayubu umefika? Wafalme wa pili mlango wa 4 mstari wa 38 mpaka wa 40. Umefika? Nasoma katika jina la Yesu. Elisha akafika Gilgal tena. Kulikuwa na njaa katika nchi. Na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake. Akamwambia mtumishi wake, peleka sufuria kubwa ukawapikie wana wa manabii. Na mmoja akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga, akaona matango mwitu, akachuma matango mwitu hata nguo yake ikawa imejaa. Akaja akapasua pasua sufuriani, kwa maana hakujua. Mstari wa 40. Basi akawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, akapiga kelele akasema, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu. Wala hawakuweza kula. Lakini yeye akasema, leteni unga. Naye akautupa ndani ya sufuria, akasema, wapakulie watu ili wale. Wala hapakuwa na kitu kibaya sufuriani. Nini nataka nikuonyeshe pale? Kipindi cha njaa, Elia akamwambia mtumishi wake, waambie wateleka sufuria kubwa, nibandika sufuria kubwa jikoni. Mmoja wa wana wa manabii akaenda kondeni, yani shambani, akachuma matango mwitu akayaleta. Alipoyaleta yale matango, wangapi wanafahamu matango mwitu? Huko sijui kama yapo. Yapo. Alipoleta yale matango mwitu akayaweka sufuriani, akakatakata sufuriani. Mimi nilitegemea wakati ilipokuwa haifai kula aseme yeye tumeona matango, lakini anasemaje? Tumeona mauti sufuriani. Tumeona mauti sufuriani. Hatuoni tena matango mwitu. Kinachoonekana ni mauti sufuriani. Sasa ninachouliza, sisi tungesema jamani, sio mauti, ni matango. Hivi nani anaelewa hichi kitu? Unaweza ukabandika kama wali, ukabandika kama mchele, sio wa magugu, sio mchele wa wapi, ukabandika sawa, lakini ikishanuiziwa maneno inabadilika, sio mchele tena, inakuwa mauti sufuriani. Na ni wangapi wenye macho ya rohoni wanaweza wakaona kwenye sufuria mauti sufuriani? Wanaona wali kama wali, wanakula wali kama wali, ndizi kama ndizi, nyama kama nyama, lakini nyama iliyonuiziwa maneno ambayo kazi yake ni kuua ndoto, kazi yake ni kupunguza miaka na nyakati za watu, ni kuharibu maisha ya watu. Sikiliza, Mungu na atusaidie. Hiyo ni eneo la kwanza nimekuonyesha. Wangapi wanaona mauti sufuriani wakaacha chakula kwenye misiba na kwenye sherehe? Wapo. Mungu na atusaidie. Amina, amina. Wa kitabu cha Hesabu 25. Hesabu 25 mstari wa kwanza na wa pili. Hesabu 25 nasoma katika jina la Yesu. Umefika hapo Ayubu? Kama hujafika mimi nasoma.
Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Hesabu 25 mstari wa kwanza na wa pili. Akakaa Shitimu.
Shitimu.
Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani walizozichinja chinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudia hiyo miungu yao.
Mstari wa 3, ikawa Israeli kujiungamanisha na Baal Peori, hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli. Sikiliza, kuna watu ambao hawasomi mtiririko wa maandiko. Tunasoma mlango wa 22 habari ya Balaamu na Balaki, mfalme wa Moabu na nabii yule. Kwa hali ya nje ukimtazama yule nabii kama ni nabii wa Mungu, lakini ukizama ndani zaidi sio nabii wa Mungu, ni mtu anayetumikia madhabahu mengine. Wangapi wananielewa kidogo? Bwana Yesu asifiwe. Ukienda mbele kidogo kwenye mlango wa 22, Israeli walishindwa kulaaniwa. Wakijaribu kusukuma laana, nabii yule anajikuta anawabariki. Hapo ndipo walokole wengi wanapenda. Ukienda mlango wa 23, akasema nijengee madhabahu 7. Nabii anamwambia mfalme, nijengee madhabahu 7, na kila madhabahu chinja sadaka, na kila madhabahu ina ng'ombe, ina kondoo. Kazi ni kuzuia Waisraeli wasifike kwenye ndoto zao, wasifike Kanaani. Sikiliza hicho kitu. 23, 23, si mnakumbuka? Hakika hapana uchawi kwa Israeli, wala hakuna uganga kwa Yakobo. Maana mambo ya Yakobo sasa yatafanyaje? Yatanenwa. Ni maneno ambayo walokole wanapenda kweli. 24, Balaamu na Balaki wanapambana kuwazuia Waebrania, wakakwama. Wakasema watu hawa tuwapate kwa namna gani? Kana kwamba wamesarenda, hawana shida na wao, hawahangaiki na wao. Wakafika mahali wakasema wana njaa. Simeelewa? Wamepita jangwani, wana njaa, hawajala. Wakaandaa sherehe, nyama ile ile waliochinja kwa miungu yao, kwa Baal Peori, vyakula vile vile vilipopikwa kwa ajili ya Baal Peori. Biblia ikasema hivi, wakawaalika sadakani. Jamani, sisi na nyinyi hatuna ugomvi tena, karibuni kwenye sherehe, karibuni kwenye sherehe. Sherehe yenyewe ilikuwa ni ya miungu yao. Walipoalika pale, Biblia inasema hivi, ndipo watu walipokula na kunywa. Walipokula na kunywa, watu wakaanza kuzini na wanawake wa Moabu. Nini kimesababisha? Chakula. Wanaweza wakakutafuta kila kona wasikupate, wanaweza wakakuzuia kwa kila namna wasipate. Wakahangaika kwenye kona ya maombi, wakahangaika kwenye kona ya chakula. Kwenye chakula hauruki. Wakikutafuta kwenye eneo la maombi, unajikuta umesimama kwenye maombi. Wakikukuta kwenye ndoa, unakuta umesimama na mke wako, bado mnapambana, mnapendana. Wakikukuta kwenye mahusiano yako na ofisi yako, hawakupati. Wanaenda wanatafuta wapi tumpate, kwenye eneo la nini? Chakula. Mungu na atusaidie. Amina, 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 amina. Sikiliza, nataka nikusaidie. Si kila mahali unatakiwa kula mpendwa, na sio kila kitu unatakiwa kula. Wakuelewe wasikuelewe. Na mimi watu wa Kilimanjaro naomba nieleweni. Mungu na wasaidie. Usishangae nikakataa kula nyumbani kwako. Kabisa. Kabisa. Sio kwamba wewe ni mchawi. Amina. Nikikataa kula sio kwamba wewe ni mchawi. Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Mungu na atusaidie. Amina, amina. Nini maana yake nazungumza? Wanatumia chakula, mauti inapita kupitia chakula, na ndoto za waombaji wengi zimeuawa kupitia nini? Chakula. Niwaambie, sio kila mahali kula na sio kila kitu kula. Kuna mahali ambapo sauti ya Bwana inakwambia kula mwanangu, nimeshavitakasa. Vilivyotakaswa usiviite najisi. Unakula unashiba, hata kama ni nyumba ya mchawi unaweza kula ukashiba na ukaondoka. Lakini amani ya Kristo ikikosekana, acha. Jamani, Bwana asifiwe. Namaliza na kipengele hiki kinachosema hivi: sio kila sherehe utakayoalikwa unakula. Sherehe zingine waachie wenzio. Unaona watu wanachinjia ibada zao za maiti, ibada za marehemu, na wanasema jamani, shosti wangu atanielewa vibaya, acha tu, sitakula kwenye sherehe yako, maana tunajua umechinjia kwenye makaburi ya kwenu, umeenda kufanya ibada ya mizimu, hiyo sitakula. Lakini kuna vyakula vingine, uliza kwanza, sherehe hii ni ya nini?
Na kwa nini mnapika chakula? Usiunganishe nafsi yako kwenye hiyo ibada. Wanafika mahali wakawaalika kwenye sherehe, wakajiungamanisha na miungu ya Baal Peori. Wangapi wameunganisha leo kwa njia ya chakula? Si wengi tu. Mungu na atusaidie. Ili huruma, tutakula wapi sasa tusile? Biblia inasema hivi, na amani ya Kristo iamue mioyoni. Mahali pengine kula, mahali pengine acha kabisa. Sehemu ya mwisho, kula kwenye ndoto. Jana nilizungumza kidogo, kula kwenye nini? Kwenye ndoto. Kwa nini unakuta watu wengi mnajikuta mara nyingi ndoto unakula kwenye ndoto? Na vile vyakula sehemu nyingi mnazokula, wapendwa, sikilizeni, ni vyakula vya maagano kwenye ulimwengu wa roho. Sikiliza, mwanadamu hata kama umelala, nafsi yako hailalagi. Una habari hii? Nafsi yako haifanyaje? Kinacholala ni nini? Ni mfumo wa mwili. Nafsi haifanyaje? Hailali. Aidha kwenye ulimwengu wa roho upande wa Mungu, au ulimwengu wa roho upande wa nani? Wa shetani. Kwa nini unakula chakula kwenye ndoto? Maana yake mauti ikikukosa kwa njia ya mwili, katika mwili, kwenye sherehe, kwenye graduation, kwenye kipaimara na misiba, ikikukosa kule kwenye hoteli na nini, ikikukosa kwenye nyumba ya mganga, wanakuja usiku kwa wale ambao hawana maombi, hawana ulinzi, na wale ambao mnaomba alafu mna hofu. Na kuna watu wa ajabu, unaomba maombi mengi alafu bado hofu iko pale pale. Hayo maombi hayasaidii. Mungu na atusaidie. Amina, amina. Wanakuja wanakulisha nyama za watu, wanakulisha damu, wanakunywesha damu za watu. Tayari na nafsi yako imeingia kwenye agano la nini? La mauti. Sasa sikiliza, kuna watu ambao mnaota mnakula. Sikilizeni wapendwa, ndoto ni mlango kwenye ulimwengu wa roho. Amina, ni lango. Ukila kwenye ndoto, usicheze na ndoto. Kuna watu ambao, mama mmoja juzi pale anazungumza, niko Mbulumbulu pale, anazungumza anasema, mtumishi, lile siku ya kwanza tu nimeanza kufungua watu kwenye madhabahu ya nguvu za giza, ikafika mahali mama akasema, mtumishi, usiku huo huo alilishwa chakula ambacho hajui kimetoka wapi, anakula chakula cha ajabu, alafu asubuhi ameamka anasikia kinyaa, asikia kutapika. Nimeenda kumwekea tu mkono namna hii, akaanza kutapika, yakalipuka mapepo. Tulishapanga mikakati ya kumuua. Simama kwa miguu yako, kamata sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.